Septemba 12 ya mwaka 2018 na kusalimu popote pale ulipo Tanzania. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa, na mimi nakukaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti. Karibu sana, hii ni Daily News Digital. Jina langu ni Janet Mesomapya. Kila asubuhi tunapata fursa ya kuzifahamu habari zilizotokea kwenye kurasa za mbele, lakini pia tunaangalia kurasa za michezo za magazeti yetu ya Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Na leo kabla ya kuanza kukujuza habari hizi kubwa kwenye magazeti haya, nikutajia msamiati wetu wa leo ambao ni neno fresco. Maana neno fresco ni mchoro uliochorwa kwenye ukuta mbichi. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Bila shaka umepata neno jipya leo. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo kwenye ukurasa wake wa mbele habari kubwa ni sheria mpya yaja kutatua migogoro katika miradi ya ushirika wa sekta ya umma pamoja na binafsi, yani PPP. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Nyingine ikiwa ni madaktari wa Tanzania kushiriki katika upasuaji wa kuwatenganisha mapacha walioungana huko nchini Saudi Arabia. Ni habari nyingine hiyo pia kwenye ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia mama apata mtoto wa kwanza baada ya vifo na kuharibika mimba 15. Ni habari hiyo unaweza ukaisoma kwenye gazeti la Daily News undani wake. Na nyingine ni Kofi Annan kuzikwa leo nchini Ghana. Ni habari nyingine pia inapatikana kwenye gazeti hili kwa siku hii ya leo. Kwenye upande wa habari za michezo pamoja na burudani pia kuna habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo ikiwa ni homa ya ligi kuu Tanzania bara ya rejea kwa kishindo, vigogo wanne wapania kushika usukani. Unaweza ukapata nakala ya gazeti hili kusoma kwa undani kabisa habari hii ambayo iko kwenye ukurasa wa nyuma wa Daily News. Bondia Mwakinyo apanda chati awa bora Afrika Mashariki kwa uzito wake. Ni habari nyingine pia imeandikwa kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili. Try Again ajitoa kwenye uchaguzi wa Simba, asema anaogopa migongano. Undani wa habari hii pia uko kwenye gazeti hili la leo. Na Bongo Star Search yarejea 50 kugombania nafasi ya fainali jijini. Ni habari nyingine hiyo ya burudani ambayo imetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Na tukiangalia habari kubwa kwenye gazeti la HabariLeo ukurasa wa mbele, habari kubwa ni wasiomudu gharama watumia milioni 600. Ni kina nani, kwa namna gani? Pata nakala ya gazeti hili la HabariLeo kusoma undani wake. Lakini pia waliopisha Ikulu Chamwino walipwa mabilioni, ni habari nyingine pia hiyo kwenye gazeti hili la HabariLeo. Lukuvi afuta hati za ekari 1000 Monduli, pia ni habari imepamba ukurasa huu wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Zuio la kucha kope bandia la wagawa wa bunge, pia ni habari nyingine hiyo kutoka huko jijini Dodoma bungeni. Na Kigwangalla aruhusiwa kutoka Muhimbili, pia ni habari ambayo iko kwenye gazeti hili la HabariLeo. Unaweza ukapata undani wake ukipata nakala hii ya gazeti hili la HabariLeo kwa siku hii ya leo. Kwa upande wa habari za michezo na burudani, Try Again awatoa wasiwasi Yanga ni habari ambayo pia umeiona kwenye gazeti la Daily News kwenye ukurasa wake wa nyuma, ukurasa wa michezo. Lakini pia Ndugai kuzindua Miss Journalism World 2018 leo. Anazindua wapi? Na information nyingine zote utazipata kwenye gazeti hili la HabariLeo. Lakini pia Chui Makongo mabingwa wa wavu ni habari nyingine hiyo ya michezo. Na Diamond atafuta mwanamke ni habari ya burudani pia ambayo imepamba ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la HabariLeo. Unaweza ukapata habari hizi zote kama utapata nakala ya magazeti haya Daily News pamoja na HabariLeo kwa siku hii ya leo. Nikushukuru tu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nikusihi endelea kupita kwenye website zetu za HabariLeo pamoja na Daily News kwa habari mbalimbali na motomoto kwa saa 24. Lakini pia subscribe na kaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital kwa habari pia za ndani pamoja na nje ya nchi. Lakini kama haujatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tufuatilie kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya na kutakia siku njema.